Heri ya mwaka mpya mtazamaji na mwanamichezo wa Spoga TV bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Wanasema mganga hapatikani sasa hivi bwana, amepandisha mashetani. Kutokea hapa bwana Mwenge, niko na chuma cha Mjerumani. Vipi mzee wangu?
Hilo vibe hilo yamaanisha nini? La mwamuzi.
Vibe hilo ni kuashiria kwamba tunamtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na chuma cha Mjerumani kimoja tu mwaka mpya huu mapema kabisa.
Na hapa
Kikubwa bwana, tukianzia na mechi ya Mapinduzi Cup, Azam FC na mnyama Simba Sports Club, Azam wakifanikiwa kushinda bao moja pale kwa sifuri. Pengine tathmini yako ya kiufundi, vitu ambavyo umeving'amua, namna ambavyo umeutazama mchezo chuma cha Kijerumani, unaweza ukazungumza nini?
Yeah, kwanza mapema kabisa Azam FC ilistahili kuweza kushinda ile mechi kwa sababu ya kuwa na kocha ambaye ni bora anayejua kuisoma Simba au kuusoma mchezo, anaitwa Bwana Ibenge Kongole Doze Doze. Yule mapema sana nilijua lazima Simba ipasuke, kwa sababu ukiangalia Simba kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam, Simba ilizidiwa kila kitu kwenye possession na kwenye kila maeneo. Kwa hiyo nilijua tu, licha kwa Ibenge alisema hii ni mechi nyingine mpya, lakini hakuna ambacho kimebadilika kwa Ibenge, kwa maana ya kwamba kushindwa kuusoma mchezo, kushindwa kuisoma Simba ina changamoto gani kwenye maeneo gani, na akafanikiwa. Ukweli usiopingika, Azam ni bora kuliko Simba Sports Club. Simba imefungwa na mtoto njiti jana,
Simba
imefungwa na mtoto njiti.
hapa ni Azam.
Wale vijana wale ni wadogo sana, wengine hawana familia mle, hawajaoa, watoto wadogo sana kutoka kwenye academy ya Azam FC. Simba ukiangalia kwenye maeneo yote matatu ilionekana iko poa. Azam FC kwenye maeneo yote matatu ilionekana iko vizuri, licha kuwa uhuni ulianza kunukia nukia wa mwamuzi wa kuipendelea Simba kuliko Azam au kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Waamuzi waache uhuni hawa, vinginevyo AFCON ya kwetu wataisikia kwenye bomba. Lakini ukweli usiopingika, Simba kwa Azam ni mbovu. Huo ndio uhalisia. Na katika kitu tunachokiona Azam FC dhamira yao ni kutaka kuijibu Young Africans kwa vitendo. Imeipigaje Simba mara 6 mfululizo, mara ya pili mfululizo hii. Kwa bado 4, ni swala la muda. Simba ni mbovu kwa Azam, huo ndio ukweli. Katika momenti zote, mechi zote mbili, Simba imefungwa imestahili. Na Simba ilikuwa haina sifa ya kwenda fainali Mapinduzi Cup. Kutokana na namna ambavyo Simba ilivyokuwa ikicheza, wachezaji wako hoi bin taaban. Yaani wachezaji wanakwenda kwenye nusu fainali kama wamelala Sinza, haiwezekani.
Kama umelala
Sinza kitambaa cheupe, haiwezekani. Wamechoka, wako hoi bin taaban. Lakini mbali na hayo tu, niliwahi kuwaambia siku moja, Simba ikikutana na timu ambayo inacheza V1, man to man marking, kuziba space, Simba ni mbovu. Simba ina wachezaji wanaenjoy kucheza open game. Nilisema ndo haya. Aua mechi imempalia. Nani Soa kwa heli. Mpanzu ndo sisema aliyemloga sio nani mpaka dakika hii. Sinza huko. Haya na wengine kibao. Kwa hiyo unakuja kuona Azam FC Academy ile imeshinda kwa Simba ambao ni senior. Ukisema Simba imekosa wachezaji wakina nani nitajie?
kwa hiyo manake Azam Academy ambayo wewe unaiita Njiti imemfunga Simba Sports Club senior team.
Njiti. Yes. Ndio uhalisia. Azam Academy Njiti wamefunga Simba senior. Ukiniambia umekosa wachezaji wangapi? Alafu na Azam umekosa wangapi? Wamemkosa Faisal, wamemkosa Saduni, wamemkosa Idi Nado, wamemkosa Lusajo Mwaikenda, si na nani mwingine. Wachezaji wote hawa ni key player wa Azam FC. Sasa kama wangekuwepo hawa wategemea nini? Wiki? Wiki ilikuwa wiki. Saduni ndani. Maana unajua kocha alivyokuwa anawasoma Simba kipindi cha pili baada ya kumuingiza Saduni, Kapombe aliomba mechi ishe. Simba waliteseka, wakapigwa kama ngoma. Why? Quality ya kuwa na wachezaji ambao wana ubora kulingana na maeneo na mahitaji ya mchezo.
Ndio.
Maana unakuja kuangalia Kante, si ndio?
Ndio.
Kiungo mwingine alikuwa pale Kante, nani yule? Alassane Kante, alikuwepo huyo Nabi Kamara. Leo hii hawa viungo wote wawili hawamfikii hata kidogo Himid Mao Mkami. Mkami kachafua mechi ya pili. Himid Mao Mkami mmoja, Kante, Nabi Kamara sita wale. Ndio kilichoonekana umefungwa mara mbili mfululizo. Alafu kwenye eneo la dimba kashikilia nani? Himid Mao Mkami. Manake kawapoteza sana kaka mkuu, kawapoteza sana Himid Mao Mkami.
Anawapoteza mwandamizi.
Himid Mao Mkami, viungo wa Simba wote wale hawamfikii. Ndio uhalisia unabisha, umeshaona mechi ngapi? Mechi mbili. Unakataa nini? Maanake hii ni takwimu. Maanake inabidi ukatae hujafungwa.
Ni fact.
Kataa. Unaweza. Mimi naangalia huku.
Eh?
Ah, kataa hujafungwa.
Wewe unaangalia?
Naangalia huku.
Eh.
Himid Mao Mkami mmoja, mido wa Simba wote wale hawamfikii.
Ndio.
Kazi yake ni ile bandika bandua, Kagoma, nani weka wote, hamna kitu. Unaelewa vizuri? Kwa Simba ilizidiwa kwa ubora. Na nilijua siku nyingi tu. Nikasema hawa ndio kufungwa tena.
Wewe uliona mbali.
Siku nyingi. Sema nilisema mechi ambazo watu wanacheza wanafikiana, Simba inateseka.
Sasa kwa nini ukuala kwa?
Subiri Tunisia.
Yaani zile za kubato man to man zile.
Subiri Tunisia huko.
Eh?
Sitaki lawama. Subiri Tunisia.
Hutaki lawama?
Tarehe 23.
Ndio.
Sitaki kesi. Sio mbali, si mwezi huu.
Na unawaambiaga hivi hivi mapema.
Mapema. Lakini kwa namna ambavyo Simba ninavyoiona chini ya kocha huyu Beka huyu. Huyu Beka huyu Simba itampalia.
Ndio.
Nimemwangalia.
Wengine wanasema kama ni muendelezo wake kwa sababu ukiangalia katika mechi 14 kule inaonyesha kafungwa 8, kasare sijui 4, kashinda 3 tu.
Mimi hata nikasema Beka ni kocha wa kawaida sana. Yaani hathibitishi ni kocha ambaye ameleta kitu gani kipya kwa muda mfupi. Sikilizeni. Watu wanasema kocha yani ni mapema kumjaji kwa mechi moja, sio kweli. Lakini kuna vitu lazima uvione. Nakupa mfano. Kocha wa Yanga Pedro mechi yake ya kwanza ilikuwa
Kuna vitu vilikuwa vimebadilika.
Olevza kocha huyu kaja kazini anasoma wachezaji huyu. Sabu zake ambazo anazifanyia mabadiliko hazifelishi timu. Jana si umeona Simba mpeche mpeche nyanya nyanya mbele ya Azam FC. Ovyo kabisa. Imecheza mpira mbovu, na katika nusu fainali hii Simba ndio ilikuwa timu mbovu.
Kwa hiyo unaungana na kauli ya msemaji wa Singida Big Star kwa maana Masanza akisema Simba ndio timu dhaifu kwa timu zilizoingia nusu fainali.
Kumbe naye alisema hivyo. Kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho ya Singida na Simba, Simba ilifungwa.
Alitangulia kusema.
Mechi ya mwisho ya Azam na Simba, Simba ilifungwa. Mechi ya mwisho ya Yanga na Simba, Simba ilifungwa. Maana Simba ilikuwa ni kibonde kwenye nusu fainali. Ni underdog. Hawa wote watatu wameipasua Simba. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kitu ambacho watu hawakijui, wakati wanamuombea mabaya ambaye wanasema anaihujumu Simba na kumpigia Albadri. Bwana Albadri imeanza na kina Mpanzu. Mechi zinawapalia sasa.
Zinaanza kufanya kazi
Albadri imeanza kudili na wachezaji. Wana hangover. Wako hoi. Inabidi wakwe pipa kwenda Tunisia. Albadri inawafuata. Wanapaswa kubadilika Simba kuachana na mambo. Wana kikosi kizuri sana, nilisha kusema siku zote. Moja kati ya timu ambayo imefanya usajili mzuri msimu huu ni pamoja na Simba. Lakini Simba inakwamishwa na viongozi wake. Viongozi wa Simba ni yale madishi ya zamani, sio ya sasa. Yale ma-analog yale.
analog.
Yale makubwa yale.
Kwa sasa hivi vitu vya digitali.
Sheli na chenga kinoma. Lakini haya sasa smart na kuendelea, Simba huko hawapo. Wanapaswa kubadilika wale viongozi wao waondoke. Maamuzi sahihi ya kuifanya Simba iwe bora ni uchaguzi mkuu. Hii nawaambia mapema, password nyingine. Kwa sababu huwezi kuwa na viongozi ambao wanauzima taa, main switch wanazima, wanakimbia mkutano. Wategemea nini? Kiongozi anazima taa, anakimbia. Ndio haya matokeo yake. Nilisema siku nyingi, lakini kisa ni ubishi. Sababu nyingine ambayo Simba wanateseka tangu nimeingia Mzizima kunidharau mimi, ndio uhalisia.
Wanakupinga.
Sababu ya Simba kuteseka tangu nimeingia Mzizima, nilipoanza kuwashauri mambo ya msingi kunidharau. Niliwaambia muda mrefu sana, Hakunaga mchakato unachukua miaka 8 wa mabadiliko, hapo kuna uhuni. Nilisema, umeona ambacho nimekisema juzi, watakuja kuleta mchakato wa kadi mpya.
Ndio.
Kwa zile feki zile. Kwa inabidi waanze upya. Maana mpaka dakika hii Simba ni timu ya washabiki sio wanachama. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wanaipata vizuri, na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bodi ya Simba Murtaza Mangungu. Kadi imefeli, unategemea nini? Hii Simba niliwaambia kitu kimoja, wanapaswa kujiuliza, wakati ligi wanaidominate, Yanga ilikuwa inatembeza bakuli. Singida hii ambayo ilikuwa Singida United ilikuwa mbovu. Azam FC ilikuwa imekosa utashi kabisa wa kujiendesha vizuri. Kuna kipindi Young Africans haina pesa, inatembeza bakuli. Yanga inashika nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu. Uongo kweli? Sasa leo hii una kila kitu, pesa zipo, mikataba ipo, mnateseka nini? Shida ni uongozi. Yanga bingwa msimu huu. Narudia tena, Yanga bingwa. Na huu usajili wa dirisha dogo huu naiona Yanga kukipewa tena.
Bingwa kombe gani sasa? Maana ana makombe mengi.
Ligi kuu soka Tanzania bara Yanga anachukua.
Hamna kumzuia.
Lazima. Anamzuia nani?
Azam.
Ah, pagumu sana. Azam atapigwa sana yule, wewe subiri uone. Mechi ya ligi kuu. Unajua utofauti wa Yanga na timu nyingine. Yanga wana uwezo wa kucheza mechi ngumu, wakitaka jambo lao utatoa. Sio depu si depu si depu huyo. Okelo amalizana naye huko. Sitaki kuzungumza mengi. Lakini urejeo tu wa Maruf Tchakei.
Kumbe wanachukua Depu yule. Na kocha akafanya naye kazi akiwa Angola kule.
Mpanzu Chama. Yanga wamefanya utafiti baada ya kumhitaji Elie Mpanzu mwanzo na Eli kumsumbua sana Harris. Bwana chonde chonde ndiye na Max mwenzangu hapo. Akamchungulia, wakafanya utafiti, analala sana Sinza. Wakapiga chini.
Kitambaa cheupe.
Leo amekuwa mzigo ndani ya Simba. Elie Mpanzu anamchukua nani pale? Elie Mpanzu anamchukua nani? Wachezaji wote wako chakali. Shamo Kalabwana Lameck Lawi naondoka na Lameck Lawi. Wewe unaondoka na nani?
Lameck Lawi.
Beki la kisasa mno. Beki ana nidhamu. Kawapasua Simba akaomba msamaha. Hajafanya mambo ya kihuni. Tumekutoa Cote d'Ivoire uje kurukia tu miguu ya shingo. Haiwezekani. Huna sifa ya kuwa beki. Alafu hicho kifanya ananifanya niseme mabeki kama Shamo Kalabwa, Mwananyamala wengi sana wale.
Eh?
Mwananyamala wengi sana. Kina Shamo wako wengi, wengi tu.
Quality yake.
Wengi tu. Beki wa kisasa kutoka nje hawezi kufanya ujinga kama ule. Una tofauti gani wewe na beki kutoka Buza kwa Makibonge? Una utofauti gani kama unafanya mambo kama yale? Kwa reshuffle inatakiwa kufanyika ndani ya Simba, lakini vinginevyo watateseka sana. Na ili wakae sawa, wanachama waache unafiki na njaa. Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba baadhi yao ni unafiki na njaa, ni watu ambao hawana misimamo. Yanga walipotangaza hawachezi, ulimwona mwanachama wa Yanga anasema tunacheza? Maana yake nini?
Wote walikuwa na msimamo.
Watu wamenyooka, wanasikiliza uongozi unasema nini. Oh, unajua Yanga maamuzi ya mtu mmoja. Hivi hata kama nchi yetu sisi kila mmoja anaamua kutakuwa kuna rais.
Hapana.
Waziri mkuu anaamua la kwake, waziri wa fedha anaamua la kwake, haiwezekani. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuna rais huyu, yeye akisema anafanya maamuzi, anafanya maamuzi. Utake na kunyoa. Ndio alivyo Yanga Africans leo kule. Hawabembelezi mtu. Unaelewa vizuri? Ndio maana nikawaambia kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo ina maamuzi magumu ya ambayo wanaweza wakayaamua wao ukashangaa.
Hata dirisha dogo hapo ameyafanya.
Wanafanya. Lakini Simba akikusajili, labda kwa hivi kidogo ameanza kuwaiga Yanga. Lakini tangu msimu uliopita ukisajiliwa Simba, misimu iliyopita ukisajiliwa Simba kama ndoa, utakaa miaka 10 huko. Haiwezekani. Ndoa yake na Kapombe bado naimba Kapombe ni bora, ni bora, ni bora. Lete mtu mwingine wa backup. Unaelewa? Nimeanza kusikia uchochoro kwamba Simba imefungwa sababu imekosa wachezaji. Azam haijakosa wachezaji.
Imekosa.
Ndio nakwambia hawana mtu kama Feitoto. Feitoto mmoja viungo wa Simba wote wale. Au uongo? Ndio uhalisia. Nilichokuwa nakisema na kimaanisha. Na Simba ligi ya mabingwa niliwaambia huku hakuna Vipers, hakuna Horoya, mlinioji. Kabla zile mechi wakapasuka mechi mbili, na wakumbusha tena Horoya na Vipers kundili hawapo, watu hawataki utani. Esperance washafukuza kocha wale, waita kocha mwingine. Sio taarifa nzuri kwa Simba.
Maanake watakuja kivingine kabisa. Kwa kwamba wanapata matokeo nyumbani. Haya, ukifungwa kule bakiza mechi mbili hapa. Utaenda kushinda kwa Mtume Petro Angola. Maanake Mtume Petro hataki utani.
Amekasirika Mtume Petro.
Mtume Petro de Luanda ya Angola, Mtume Petro hataki utani, anakushona.
Kwa anaenda kuweka waraka wa Mtume Petro kwa Simba Sports.
Ni mgumu sana ule. Ni mgumu sana. Simba kushinda Angola kwa ile timu, tuombe dua. Maanake Simba kama ikiponea alama 6 zenye kuzipata kwa Mbinde, unamfunga nani? Wachezaji wamechoka vile. Unamfunga nani? Kocha hana mbinu mbadala. Alafu wanaishi kisera sana. Hii timu ilibidi wasili kambini tarehe 28. Wachezaji wanakuja tarehe 4. Wategemea nini? Watoa timu yake ipo kule AFCON. Au ameitwa AFCON. Sasa yani Pacome anawahi kambini, so anachelewa. Nyie mtafungwa nyie. Ndio walisia. Pacome kawai, Pacome kawai. X factor player.
Mapema yupo Zanzibar na
Yuko Zanzibar mapema kwa wakati. Pedo Pacome, Zouzoua Profesa Abodi. Wewe unachelewa. Usifungwe kwa nini? Wajifunze kwa kina Pacome Zouzoua. Ni mchezaji, ni star, lakini ana nidhamu. Achana mambo yako ya nje. Anayafanya sawa, lakini je, ilini umesikia Pacome kachoka? Ilini umesikia kachoka? Maana ukiangalia mtu kama Totti kina Soa hawa. Wako hoi bin Taban. Kitambala bora mmoja, Soa sita. Ndio uhalisia. Yaani yule Kitambala akamchukua Shamo akamweka paja la huku. Akamchukua Rushine De Reuck shombe shombe kamweka huku. Na niwaambie Rushine De Reuck ana enka nyingi. Nitakuja kusema wapi pa kupiga. Namjua. Namjua Rushine De Reuck. Ana enka nyingi sana. Ana majina sana.
lakini quality uwezo
Bado ni wa kawaida, mbona niliwaambia mimi? Akipelekewa moto anaachia kama kawaida. Sio mbona kama ile jana. Maana Kitambala bora ndio awe Simba Yanga yule angeimbwa vibaya mno. Lakini mmoja kati ya wachezaji bora ambao wako Azam FC. Anajua kuusoma mpira. Anajua matukio ya golikipa yakoje. Kuna moja alijaribu ya mbali, tuliiona. So alifanya ile. Zaidi kupiga vipepsi wenzie. Kocha akachukulia dishi kamba, sikiliza, wewe nakutoa. Simba afanye maombi sana, Beka Flavour baki pale. Huyu kocha wao, lakini vinginevyo Matola wampe timu. Mimi ninachokwambia huo ndio uhalisia. Yaani bora Matola. Simba ya Matola na Simba ya Beka. Mimi nachukua Simba ya Matola. Simba ya Matola ya moto sana.
kwa nini? Kwa nini?
Inaonekana ina spirit nzuri ya kucheza. Hata substitution, selection squad na yeye inakuwa iko vizuri. Jana alijitahidi, lakini bado unakuja kuangalia ni kocha ambaye hana mbinu. Huyu kocha Simba atateseka sana, huyu kocha. Teseka sana. Na alisema kama utani, likitokea nasema chuma ulisema. Lakini huo ndio uhalisia.
Atateseka sana na mechi hizi zinazoanza zinakuja za kimataifa sasa.
Ndio huyo ndio shida inakuja kuanzia hapo. Unamfunga nani huko na timu yako hii? Haina mbinu, haieleweki, inashambulia au ndio inaanza mashambulizi. Wewe uliona Simba jana inashambulia, impata town target jana. Yaani za kuvizia vizia kuliko Azam ambao walionekana kuwa bora kumiliki mpira katika maeneo yote. Kwa kama uliclaim Simba na Yanga wanakutana finali umefeli. Mpira umeamua na mpira umeshinda.
Ndio.
Ndio uhalisia.
Kitu cha kumalizia, chuma cha Mjerumani, watu wanakutazama pale, unawaambia nini?
Kwanza nianze na wanasimba, wabadilike, wawe na misimamo kwa maslahi ya timu yao. Simba kwenye ligi yetu ni timu kubwa sana, lakini mambo yanayofanyika ndani ya uongozi wao, viongozi wanapaswa kushituka. Lakini la mwisho, try again kuwa nje ya Simba sio taarifa nzuri. Nawaambieni kweli.
Kivipi?
Unajua Simba katika mfumo ambao ameuweka, wengi walioko madarakani Simba, Yesu wana uwezo wa maisha yao, lakini sio uwezo wa maisha wa kusukuma taasisi ya Simba. Na ndio maana mpaka leo hii wana Simba walienda kuomba kwenye kaburi la Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa na uwezo wa kuendesha maisha yake na familia yake na maisha ya Simba. Ndio kina Chama aliwaleta hao. Ndio kina Henock Inonga na wenzake. Leo unaita mchezaji gani pale? Kwa wanapaswa kubadili mfumo kwenye taasisi yao, final say awe mmoja. Lakini awe mmoja kwa maslahi ya taasisi. Lakini vinginevyo Hujawahi kusikia Yanga wamepitia changamoto anasema tunakuomba Alex Ngai. Wanajua Alex Ngai ni kiongozi wao mzuri tu, lakini juu ya Alex Ngai kuna nani? Kule Simba unamfuata nani? Zubeda.
Simangungu.
Jambo linakamilika. Sio kiongozi mbaya, lakini ndiye vipi kwenye utendaji wake? Maana sana inapofika mahali habari za Simba nitakuwa sitaki mniulize, kwa sababu nitakuwa nawapasua sana kwenye ukweli, nitaonekana utovu wa nidhamu. Huo ndio uhalisia. Wanapaswa kubadilika, warudi, wajipange. Wana mechi Januari hii 23, lakini kwenye ligi kazi wanayo. Hauelewi umwache nani umsajili nani. Kina Maema wote wanahema tu Simba kule, Wanahema Simba.
Wakina Maema.
Maema na hema tu, hana mpya. Maema na hema. Azam FC Academy unashindwa kuperform Maema Academy. Express utaweza wewe?
Wachezaji watatu labda pengine au watatu boli dogo Simba. Yaani wewe sasa hivi dirisha dogo ungewanyoa na unaangalia pembeni.
Of course mimi kwangu ukweli Simba mimi sioni mchezaji yoyote wa kumnyoa kwenye dirisha dogo. Ila wanapaswa kukaa kupata utulivu, kujua wanaipambania taasisi. Kuna uhuru mkubwa sana. Wachezaji wa Simba wanazurura mno. Hili jambo liwe kwa kosti Yanga
Unakutana nao sana.
sana. Hili jambo liwakosti Yanga kipindi wapo na kocha Miguel Gamondi. Wachezaji wanazurura sana, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Umeona yale mambo? Wakapigwa mechi mbili mfululizo. Yanga sasa tucheze, wakapiga chini kocha. Lakini walipopiga chini kocha, yani kilichowasaidia Yanga ni uongozi ulionyooka. Ndio maana kutetereka. Fukuza wewe. Umeona Simba mfukuza makocha wangapi hapo? Kuna utulivu. Kwa nini? Shida ya Simba sio makocha. Shida ya Simba ni uongozi. Mimi nimemaliza.
Sasa uongozi unaweza kujifukuza?
Si unaachia. Achia mzigo. Kama unaweza wape watu matunda. Wa enjoy furaha. Kwa nafana Simba wataka furaha tu. Yeah, ndio hicho. Lakini furaha wameikosa. Kwa finali tunasubiri ni Azam na timu ipi, ngoja tusubiri tuone. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana Chuma cha Mjerumani.
Limeisha hilo mwanangu.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tulikuwa tunazungumza na Chuma cha Mjerumani akichambua mchezo wa Mapinduzi Cup wa nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya mnyama Simba Sports, ambayo Azam FC akifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 na kutinga hatua ya fainali. Leo ni nusu fainali ya pili kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Star. Nane tuone ataenda kuungana na Azam FC katika hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup na atakuwa anachukua kombe lake la kwanza mwaka 2026. Muito obrigado.